Na Benki Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Profesa Sifuni Mchome, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Doto James, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Amon Mpanju, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Profesa Kakula, Kamishna wa Tume ya Madini, Daktari Kayendabila, Naibu Gavana wa Benki Kuu, Jenerali Mbungo, Kaimu Mkuu wa TAKUKURU, ndugu yangu Edson Makalo, Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka, Profesa Mruma, mawakili wa serikali mliopo, waandishi wa habari, viongozi wote wa Benki Kuu, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Waheshimiwa mawaziri, tumesimama hapa leo kwa jambo moja tu ambalo linahusiana na utaifishaji wa mali zinazohusiana na uhalifu. Labda kabla sijaenda huko, ni vizuri Watanzania wakaelewa jambo lifuatalo kwa ufupi zaidi. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni ofisi ambayo inafanya majukumu yake chini ya ibara ya 59B ya Katiba, yani B kubwa, pamoja na sheria mahususi ambayo inaitwa The National Prosecution Service Act na sheria nyingine. Ofisi hii mwanzoni ilikuwa ni idara chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa idhini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli, iliyochapishwa kwenye gazeti la serikali tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2018, alifanya ofisi hii kuwa ofisi huru na inayojitegemea, Independence, Autonomous and Independent. Na ofisi hiyo ilizinduliwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na uzinduzi huo ulifanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nalazimika kuyasema hayo kwa sababu bado kuna wengi wanafikiri au wamekuwa wanasema ofisi ya DPP. Katika nchi hii hatuna ofisi ya DPP, labda chumba ambacho DPP anatumia. Ofisi hii imejiwekea miongozo au dira inayoongoza ambayo inasema haki, amani na usalama kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Tunaamini bila kuwa na haki, bila kuwa na amani na bila kuwa na usalama hatuwezi kuwa na maendeleo katika nchi. Tunaamini hivyo kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuwekeza kwenye nchi ambayo ni machafuko. Na chochote ambacho tumekuwa tunakifanya ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaendelea kuishi kwa amani na wanaendelea kupata haki zao ili wapate maendeleo. Tunaamini kwamba hilo haliwezi kufanyika kwenye taasisi moja, na ndio maana tukawa na dhima ambayo natutaka inasema tutafanya kazi kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi ili tuweze kuendesha kesi bila woga au upendeleo. Sasa ni bahati nzuri, waheshimiwa mawaziri, hawa tulioko hapa mbele yetu leo ni baadhi ya wadau wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Nimemwona Mheshimiwa Fovo ambaye anamwakilisha jaji kiongozi ambaye yuko safari, yuko kule amekaa kwa niaba ya muhimili wa mahakama, katika kuonyesha tu kwamba tumekuwa tunafanya kazi na mihimili yote. Ndugu yetu Mbuyo anawakilisha TAKUKURU kama mkuu wa TAKUKURU, kuonyesha baadhi ya kesi tulizonazo hapa zinatoka TAKUKURU, kuna DCI, na pia amechelewa, kuna watu wa dawa za kulevya na wadau wengine. Kwa hiyo waandishi wa habari na wananchi au Watanzania kwa ujumla ni wadau wa taasisi yetu. Hatuwezi kufanya hizi kazi bila kushirikiana nao, na ndio maana nimelianza hili isije kaonekana kwamba DPP na ofisi anayoiongoza sasa wanataka kubeba sifa peke yao. Chochote tunachokifanya kina mchango wa Mtanzania mmoja mmoja, au Watanzania wote kwa grupu lao au taasisi mbalimbali za serikali au watu binafsi. Waheshimiwa mawaziri, nimeona hilo niliweke wazi mapema kwa sababu isije kaonekana sasa DPP sisi tunakamata, sisi tunatoa amri mahakamani, alafu yeye anasema ni yeye mwenyewe amefanya. Hapana, tulijua hilo, ndio maana tukaweka kwamba tutafanya kazi kwa karibu na wadau wa nje na ndani ya nchi. Tutakavyoendelea kule mbele katika maelezo yangu tunaweza kuthibitisha hili. Waheshimiwa mawaziri, kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali tumeweza kuendesha kesi mbalimbali zinazohusiana na makosa dhidi ya binadamu na utengamano wa taifa. Hizi miongoni mwake ni kubaka, mauaji, maandamano yasiyokuwa na maana, lakini pamoja na kesi nyingine zote zile za ujambazi kwa kutumia silaha na nyinginezo ambazo zinaweza kuleta mgogoro katika nchi yetu. Pamoja na kesi hizo, tumeshughulikia kesi zinazohusiana na ujangili, kesi zinazohusiana na maliasili za taifa zikiwemo madini, uvuvi haramu yaani samaki, uvunaji wa misitu na kesi nyingine. Tumeshughulikia kesi za dawa za kulevya, kesi za ukwepaji kodi na utakatishaji wa fedha haramu, kesi zinazohusu makosa ya mitandao, pamoja na maombi mbalimbali tuliyopeleka mahakamani yenye lengo la kuhakikisha kwamba mali zinazohusiana na uhalifu zinataifishwa. Lakini katika hili, waheshimiwa mawaziri, tunao ushirikiano na nchi mbalimbali, wadau wa ndani na nje ya nchi. Na kama mtakumbuka, kuna dhahabu iliyotoka Kenya kuletwa hapa nchini. Zote hizo zilikuwa ni miongoni mwa jitihada kati ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na wadau wengine wa nje ya nchi, ambao tunaamini kwamba kama tusingeweza kushirikiana nao, basi hata ile dhahabu isingeweza kurudi. Waheshimiwa mawaziri, kwa upande wa madini, katika kipindi hiki kwa ujumla wake kuna jumla ya kilo 397.937 dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 32 milioni 274 336,361.73 zimetaifishwa kwa kipindi chote hiki ambacho tunakiongelea. Dhahabu hizi zilikuwa zinatoroshwa na kuikosesha serikali mapato yake. Sasa kati ya hizo kilo 351.76 zimesha zenye thamani ya bilioni 29 milioni 8 75,387 tulishazikabidhi kwa Katibu Mkuu Hazina. Kama mtakumbuka, kuna siku tulikuja kwenye ukumbi huu tukakabidhi dhahabu kiasi fulani, lakini kama mtakumbuka, kuna dhahabu kilo 310 na kitu tulizikabidhi kule Mwanza. Kwa hiyo zile thamani yake ndio hiyo ambayo nimeitaja. Leo hii nitakabidhi kwa Katibu Mkuu Hazina jumla ya kilo 46.177 za dhahabu ambazo thamani yake ni bilioni 3 milioni 266 260,974.73. Hizi leo hii nitazikabidhi, ambazo ukijumlisha thamani idadi ya dhahabu kwa ujumla wake katika kipindi hiki ndio tunapata kilo 397 na point. Waheshimiwa mawaziri, pamoja na dhahabu hizo ambazo nimezitaja, bado tumetaifisha madini mbalimbali yakiwemo aina almasi, kuna kiasi chake, kuna bango kitita ambalo tutamkabidhi Katibu Mkuu orodha ya madini yote ambayo tumetaifisha. Kuna almasi, kuna tanzanite, kuna silver, kuna amethyst, kuna rhodolite, kuna bati ambalo haya madini bati yamekamatwa kule Kagera na yalikuwa yanatoroshwa kwenda nchi jirani, ambayo katika nchi hiyo anadai kwamba yeye anachimba bati, wakati bati ile anaiba, anahamisha kutoka nchini kwetu kupeleka nchini kwake, na kisha anajitangaza kidunia kwamba anayo machimbo ya bati nchini kwake, wakati sio kweli. Tunayo blue sapphire, tunayo madini aina grosslite, tunayo tsavorite, tuna green garnet, kuna spessartite, kuna citrine, kuna grosslite tena, kuna sapphire, kuna spinel, kuna ruby, kuna tourmaline, Kuna Aquamarine. Jumla ya thamani ya madini yote yaliyotaifishwa pamoja na faini zilizolipwa na washtakiwa ni bilioni 42 milioni 230 853,976 na senti 86, bila kuweka thamani ya nyumba moja iliyopo Nzuguni Dodoma, kiwanja kimoja kilichopo katika ploti namba 51/1 kitalu C kilichopo Ndejengwa Dodoma, magari 7, mashine moja ya kupimia ubora wa madini yani XRF, na hili jambo ninasema ni jambo la kihistoria. Hizi nilizozitaja zinatokana na madini peke yake. Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka, nyumba iliyoko Ndejengwa Dodoma imetokana au tumeitaifisha kutoka kwa mtumishi wa umma ambaye alipewa dhamana ya kutunza madini, lakini yeye mwenyewe akaiba yale madini akaenda kuuza. Issue inakuja, who will guard the guard? Au tunarudi kwenye kile ambacho wamekiandika World Bank kwenye vitabu vyao, public office, private interest. Lakini hapo hapo sasa kuna mambo mengine yanakuja, the puppet master. Sasa haya mengine nikipata nafasi naweza nikaongelea baadaye huko, kwamba sisi wenyewe watumishi wa umma wakati mwingine tunashiriki katika vitendo hivyo, au sisi wenyewe wa Tanzania tunakuwa the puppet master wa kubetray nchi yetu kwa kushirikiana na wengine na kutorosha mali asili za nchi yetu. Waheshimiwa mawaziri, katika kipindi hiki bado tumeendesha maombi mbalimbali mahakamani kwa ajili ya utaifishaji wa mali zinazotokana na uhalifu kwa kushirikiana na wadau wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambao nimeshawataja. Mpaka sasa hivi kuna bilioni 16 milioni 665 461,396.2. Hizi ziko kwenye akaunti ya Asset Recovery hapa BOT, zimetokana na utaifishaji wa mali zinazohusiana na uhalifu. Hizi ni tofauti na zile ambazo nimezitaja mwanzoni, ambazo zenyewe zile zinahusiana na madini peke yake. Pamoja na fedha hizo ambazo nimezitaja ambazo ziko BOT, kuna jumla ya nyumba 24, magari 65, viwanja 9, mashamba mawili, mbao mpaka sasa hivi ni 6894. Tunalo jahazi moja MV Al Imran na GPS yake. Hili lilitaifisha kutokana na kujihusisha katika uvuvi haramu kwenye bahari kuu ya nchi yetu, yani exclusive economic zone ya nchi yetu EEZ. Tunayo boti moja iko mkoa wa Kagera ambayo yenyewe ilihusika katika uingizaji wa vipodozi vyenye sumu au vipodozi vilivyopigwa marufuku. Haya yote yako kwenye bango kitita ambalo nitamkabidhi Katibu Mkuu wa Hazina. Waheshimiwa mawaziri, ukichukua thamani ya madini ambayo nakabidhi leo, tukiacha yale ambayo nimeshakabidhi, yani ambayo thamani yake ni bilioni 3, na ukachukua mali ambazo zipo kwenye akaunti ya asset recovery, unapata jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 931 722,370 na senti 9. Hizi ndizo mali ambazo tunatakiwa nikabidhi, lakini hazijumuishi thamani ya nyumba, viwanja, magari, boti na vitu vingine vile ambavyo nimevitaja. Sasa ni kwa nini haijajumuisha? Ni kwa sababu ya changamoto ambazo pengine naweza kuzielezea huko baadaye, ni pamoja na kutokuwa na wathamini, watu wa kwenda kufanya valuation, na kwamba nikitaka kuwachukua watu kufanya valuation inabidi nilipe wakati mimi sifanyi biashara ya kuweza kuwalipisha, ya kuweza kuwalipa. Ni changamoto ambazo pengine zinaweza zikaangaliwa huko mbeleni kisheria. Ukichukua thamani ya madini yale yaliyotaifishwa, yale ambayo nimeshakabidhi, madini ambayo natakiwa kukabidhi na fedha zilizopo kwenye akaunti ya asset recovery, jumla unapata kama bilioni 58.6. Lakini waheshimiwa mawaziri, kipindi cha hivi karibuni, mwaka jana mwezi wa 10, tulikuwa na zoezi ambalo washtakiwa Waliingia makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka au ofisi ya taifa ya mashtaka kwa lengo la kukiri makosa yao kwa kupitia utaratibu wa plea bargaining. Niseme tu kwa ufupi kwamba kutokana na zoezi hilo kuna fedha bilioni 12 milioni 369 970,299.17 mpaka tunavyoongea zimelipwa kwenye akaunti maalum iliyoko Benki Kuu, lakini hizi hazijumulishi fedha ambazo watu wao ambao wametiwa chama tukaingia kwenye plea bargaining wanatakiwa kurudisha. Na nitumie nafasi hii kuwaomba au kuwasihi na kuwatahadharisha kwamba amri ya mahakama lazima itekelezwe. Tuliingia makubaliano kwamba watalipa hizo fedha na tukawapatia muda wa kulipa vipindi ambavyo wanatakiwa walipe. Baadhi hawajalipa. Sasa kama walipi, warudi tu kwenye ile plea agreement waliosaini na ambayo ni amri ya mahakama. Kuna kifungu ambacho kinaniruhusu kuchukua hatua nyingine ya ziada, aidha kuenforce hiyo amri ya mahakama au kurudisha baadhi ya mashtaka ambayo niliyafuta ili waingie kwenye plea agreement. Nisingependa kurudi kwenye mtindo wa mahakama, niwaombe tu walipe hizo hela mapema iwezekanavyo. Na hii ni jumla ya washtakiwa 341 ambao wamehusika kwenye kesi 104. Waheshimiwa mawaziri, ukijumuisha hizi za plea bargaining, zile za madini ambazo zinategemea kuyakabidhi leo bilioni 3 point, chukua zile za asset recovery zilizo kwenye account, ukichukua na hizi unapata almost bilioni 32 ambazo zinatakiwa kukabidhiwa, ambazo hazijawahi kukabidhiwa mpaka sasa hivi. Na ukichukua thamani ya fedha zote na madini kwa kipindi ambacho nimeifanya tangia kipindi nilichokabidhi kipindi kile, unapata jumla ya takriban bilioni 70 au 71. Hii ni sehemu mojawapo ya historia katika nchi yetu. Mambo haya yalikuwa yafanyiki, lakini mimi nawashukuru wadau wote kuanzia mahakama, vyombo pelelezi, wananchi wote ambao walijitokeza kuja kutoa ushahidi, waandishi wa habari ndani, wadau wa ndani na nje ya nchi ambao wameweza kufanikisha jambo hili lifanikiwe. Waheshimiwa mawaziri, mojawapo ya hizi fedha kuna zile ambazo zinahusika na kesi za rushwa na uhujumu uchumi, hasa baada ya kuanzishwa Mahakama Kuu kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi. Huko na kwenyewe tumeendelea kufungua kesi. Sasa kwenye eneo hili watu wamekuwa wanasema mahakama haina meno, haijafanya chochote, wanaongea bila kuwa na takwimu au kuuliza takwimu kwa usahihi na sehemu panapotakiwa. Katika eneo hili kwenye kesi za rushwa na uhujumu uchumi na ukwepaji kodi, waheshimiwa mawaziri, tunazo apartment mbili zipo Msasani, Dar es Salaam, zimetaifishwa. Zipo apartment mbili zimetaifishwa kwa amri ya Mahakama Kuu. Zipo nyumba sita, zipo mbili ziko Dar es Salaam Bagamoyo, moja iko Mikocheni. Sasa hiyo Mikocheni na yenyewe niongelee kabla sijaongelea zaidi. Watanzania niwaombe tu, utapoteza vingi kwa kujiingiza kwenye uhalifu usiokuwa na maana. Hii ya Mikocheni, waheshimiwa mawaziri, watu walikuwa wanafanya biashara zao wakakwepa kodi, lakini katika kukwepa kodi kule ni kampuni moja, naomba nisitaje kwa sasa hivi, pamoja kwamba kesi yao imeshaisha, lakini wanatakiwa walipe, wanadaiwa bilioni 8 hawajamaliza kulipa mpaka sasa hivi. Kampuni hiyo baada ya kukwepa kodi wakachukua dola 800,000 wakatuma Uingereza, wakanunua nyumba iliyoko Mikocheni, zile fedha wakazituma Uingereza. Baada ya kutuma fedha hizo Uingereza, na wakili wa kujitegemea amehusika. Wakili huyo kwa lengo la kukwepa kodi ambayo ingelipa serikalini kutokana na ununuaji wa hiyo nyumba, akaandika mkataba anaonyesha nyumba hiyo imenunuliwa kwa shilingi za Tanzania milioni 400. Sasa unaweza kaangalia dola 800,000 ambazo zinaenda kama bilioni 2 au bilioni 1 point, wanashusha wanaandika milioni 400, lakini madhara yake wameshusha, wamefoji nyaraka waliopeleka serikalini, Matokeo yake wamekosa na hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba hiyo ambayo imetumika kukwepa kodi imetaifishwa, ni mali ya serikali, iko Mikocheni. Niwaombe mawakili wa kujitegemea, Watanzania wote ambao wanafanya biashara, tusifanye biashara kiujanja ujanja kwa kukwepa. Kama kuna kodi, kalipe kodi ya serikali, halafu mengine yaendelee. Sasa hapa amekosa mwana na maji ya moto. Kuna nyumba zipo Mwanza, zipo nyumba mbili maeneo Nyegezi, na zenyewe hizi zimetaifishwa. Kuna hii mahakama ya hujumu uchumi kwenye kesi moja ambayo baadhi ya watu wamekataa kukiri, lakini wako mmoja alikiri, yuko anaendelea na kesi yake Kisutu. Ndio ile ile kwamba mimi kwa lengo la kukwepa mkondo wa sheria nasema sasa nyumba hii waandika kwamba ni yako wakati sio yako. Na mtu anajitokeza anasema hii nyumba ni yangu. Akasema twende mahakamani alafu kathibitishe. Katika kwenda akafika hatua akanyanyua mikono kwamba naomba sasa niambie ukweli, nyumba hizi sio zangu. Huyu anasema ni zangu lakini yeye sio zangu, na yeye anazikataa. Sema basi kama unazikataa twende mahakamani. Akakiri makosa yake, nyumba kaziachia, yule aliyekuwa anajidai kwamba ni zake na yeye amepoteza. Lakini nafahamu kuna nyumba nyingine tena zipo Mwanza. Waheshimiwa mawaziri, kuna changamoto katika haya yote ninayosema. Moja, yanahitaji watu wenye weledi. Ninafahamu mwaka 2012, 2009, 2012 aliyekuwa DPP Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye ni jaji kiongozi sasa hivi, wakati anaanzisha dawati la asset recovery na kuniteua mimi kuwa mwanzilishi wa hilo dawati. Nakumbuka 2012 alikuja watu kutoka nje ya nchi, wazungu. Sasa Dr. Feleshi akaniita akasema, mganga, hebu njoo, hawa watu wamekuja tuongee na mambo ya asset recovery tuone. Aliponitambulisha tu akasema huyu ndo mtu anadili na asset recovery. Unajua alichokisema? Akamwambia Dr. Feleshi, have you given him some protective measures so that he cannot be killed? Umeshampatia nyenzo za kumlinda kiasi kwamba hawezi kufa. Maana hili ni bomu. Kuanzia hapo nikaanza kuona sasa maji ukiyavulia nguo hauna budi kuyaoga. Ni nchi yetu, lazima tufanye. Sasa kuna watu pengine kutokana na hizi kazi tunazofanya, wengine wanarudi nyuma kwa sababu ya hizo threat ambazo wanaweza kuwa wanatishiwa kwamba utauawa, utafanya nini. Yote ni nchi yetu, lazima tufanye. Lakini tulifanya tukafikia hapa tulipofikia. Sheria iliyotungwa mwaka 1991 ikaanza kutumika 1994 ya Proceeds of Crime haikuwahi kutekelezwa hata siku moja mpaka tulipokuja kuijaribisha mwaka 2014 kwenye kesi ya kwanza ya Mgesi Anthony kule Mwanza. Lakini tulishindwa, tukasema tumeshapata sehemu ya kuanzia, tunajifunza kutokana na makosa, tukaanzia hapo mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunahitaji wataalamu, na huwezi kuwa na wataalamu kama watu wanakuja dakika moja wanaondoka ofisini. Lazima uwe na watu ambao wana uzoefu, wameshakaa muda mrefu, wanajua vitu gani vya kufanya. Ninasema haya tuangalie uwezekano wa kuwa na mawakili ambao wataendelea kukaa ofisini muda mrefu kuliko kufanya ofisi kuwa kama training ground. Waheshimiwa mawaziri, nimesema kuna magari, lakini changamoto iliyopo ni jinsi gani ya kutunza hayo magari. Na kuna kipindi tulitaifisha ng'ombe, ninajua kuna orodha yake na ambayo kuna changamoto yake, na yenyewe nitaeleza. Magari yanakamatwa, yanakaa kwenye vituo vya polisi au vituo mbalimbali. Magari yale yanapokaa pale, mengine yanachomolewa vifaa, mengine unakuta kama ni kituo cha polisi watu wanalala humo, inakuwa sehemu ya kama guest. Kuna moja naifahamu yako kituo fulani mkoa wa Nzega. Sasa ili kuondokana changamoto hiyo, nikajaribu kufanya kazi moja tu, nikasema kama test. Hivi haya magari yaliyotaifishwa hivi karibuni nikayachukua nikayaweka sehemu, na yenyewe yataharibika?
Nichukua magari kama 7 nikayapaki kwenye jengo fulani, lakini nafahamu makelele ambayo yamepigwa kwamba DPP amechukua magari amepeleka nyumbani kwake au amepeleka sehemu fulani. Lakini hili limeconfirm au limethibitisha jambo moja, kwamba magari yote iliyoyaweka sehemu fulani yako salama na hayajaharibiwa. Hata leo Mheshimiwa Katibu Mkuu nitakapokabidhi unaweza kufanya uamuzi hata ukaendesha. Yapo. Sasa ni vizuri tukaangalia uwezekano wa kuwa na utaratibu wa kutunza au kudispose au kuuza mali zile ambazo zinaweza kuharibika mapema, ikiwemo mifugo na vitu vingine. Lakini inawezekana kukawa na changamoto nyingine za kisheria. Tulishaleta proposal na niombe Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, kuna mambo mengine ni ya kisera, mpo mawaziri watatu kwenye hili, hebu mtusaidie tuyaone. Tutaendelea kuleta proposal zetu au mapendekezo yetu tuone mambo yapi ambayo yameweza kufanyika ili kuondokana na utaratibu. Lakini nafahamu nimetolea mfano wa yule mtumishi wa tume ya madini aliyekabidhiwa madini halafu akaanza kuuza. Nafikiri tunahitaji kuwa na utaratibu bora zaidi wa kushughulikia mali asili zetu zinapokuwa zinakamatwa na awepo mtu ambaye anaweza akashughulika nazo. Leo hii waheshimiwa mawaziri, wakati ninapotoa taarifa yangu hii, nimeshindwa kutoa tathmini ya thamani ya magari, thamani ya viwanja na thamani ya hizo nyumba, kwa sababu sina mtu ambaye anaweza kutathmini hizo mali ofisini kwangu. Bahati mbaya kwamba wakati mwingine ukisema wanaweza kusema sasa huyu mtu mtathmini au mthaminisha mali anaenda kufanya nini pale. Lakini kuna vitu vingine kama hivyo angeweza kufanya. Wakili wa serikali hawezi kutoka mahakamani amepata ushindi, amepata amri ya kutaifisha mali, deni atoke pale aende kufuatilia kule aone hiyo nyumba ikoje na inaendeleaje. Kwa mfano sasa hivi hizi apartment mbili nilizosema ziko Masaki au nyumba iliyoko Mikocheni, ni nani anaiangalia, iko katika hatua ipi, na nani anaweza akawa anaendelea nayo? Je, ikitokea sasa hivi mtu akaingiza moto, nani atakuwa liable? Ni vitu ambavyo pengine tuanze kufikiria kwa mapana zaidi. Maana sasa kuna mambo mengine ambayo ni magumu, lakini haya yanaweza kaja CAG anakuja anakuletea hoja, DPP hizi mali ziko wapi? Sasa mimi naendesha kesi, si jukumu langu kufuatilia mali. Hata kuletea hoja yako kwenye audit kweli, nitakuuliza twende kwenye katiba, mandate yangu ni ipi? Ni kufuatilia mali za serikali au ni kuendesha, ni kupata amri alafu nizipeleke sehemu panapotakiwa? Sasa haya pengine tunahitaji kukaa kwa kina zaidi, tuone ni mambo gani ambayo tunaweza kuyafanya. Waheshimiwa mawaziri, yako mengine mengi ambayo pengine tutakapokuwa tumekaa wachache tunaweza kuendelea kusemezana, kutafuta the way forward, jinsi ya kuyaboresha haya. Niombe tu kutamka kwamba niko tayari sasa hivi kumkabidhi Katibu Mkuu Hazina PST mali zote ambazo nimezitaja ambazo hatujawahi kuzikabidhi, ikiwa ni pamoja na kilo 35.4 zile ambazo zilitolewa Kenya zikaletwa, Mheshimiwa Rais akaziangalia, zikakabidhiwa pale Ikulu, kwa sababu kipindi hicho zilikuwa ni ushahidi. Sasa hivi natamka kesi yao iliyokuwa inahusu hao washtakiwa ilimalizika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka jana huko Mwanza, na mahakama ya hakimu mkazi ikatoa amri dhahabu hizo zitaifishwe kuwa mali ya serikali, kwa sababu washtakiwa waliokuwa wametorosha dhahabu hizo kwenda Kenya walikiri makosa yao mbele ya mahakama na wakatuambia jinsi gani walivyokuwa wanafanya mtandao wa kutorosha hizo mali. Bado tunarudi pale pale, the puppet master. Nani anayehujumu nchi yetu? Ni sisi wenyewe wa Tanzania, pengine kwa kushirikiana na watu wengine ambao sio wa Tanzania. Na inawezekana wale ambao walikuwa wanasema the puppet master wanaokuja kuhubiri, wao wenyewe ndio wanaofanya hayo. Sasa ni vizuri tukatumia busara zaidi tukalinda mali asili yetu. Waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa mawaziri pamoja na makatibu wakuu, naomba kuwasilisha na sasa hivi nimwalike Katibu Mkuu Hazina nije niwaonyeshe mali ambazo nategemea kumkabidhi leo hii, moja baada ya nyingine, alafu tuendelee.
Tuko sawa? Na mtazamaji wa TBC1, ni taarifa ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambayo inaongozwa na DPP Biswalo Mganga imekwisha kutoa taarifa ambazo zinaeleza mali zilizokabidhiwa kwa serikali, na kinachotokea hivi sasa ni DPP Biswalo Mganga kumkabidhi mali hizo kwa Katibu Mkuu Hazina Dr. James, na naona mambo yanawekwa sawa pale na ameelezwa madini ambayo yanafanya hesabu sasa ya mali zote tangu utaratibu huu umeanza kufikia zaidi ya bilioni 70, na mali zilizokabidhiwa hii leo thamani yake ni takriban bilioni zaidi ya 30. Zipo nyumba, yapo magari, lakini pia zipo fedha, na kikubwa kabisa, mali kubwa ni madini ambayo ni kilo zaidi ya 397 ambazo hii leo zinafanya hesabu ya kukabidhiwa na zilikabidhiwa na kwa Benki Kuu, kwa Katibu Mkuu Hazina, na zikabidhiwa kwa Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linafanywa na ofisi ya Taifa ya Mwendesha Mashtaka DPP Biswalo Mganga, na hii leo mali hizi zinakabidhiwa kwa serikali, na ikiwa ni mkakati mkubwa wa kuhakikisha mali na rasilimali za nchi zinalindwa, lakini pia ni kutunza uadilifu katika taifa la Tanzania ambalo limejiweka bayana kwamba sasa litakuwa wazi katika kulinda mali ya umma, lakini wale wote watakaohusika basi sheria kali zitachukuliwa. Lakini pia ameeleza idadi ya fedha zilizorudishwa mara baada ya mkakati ulioanzishwa na serikali wa kukaa huu, na hivi sasa zoezi linalofanyika hapa ni mkakati. Basi tusogeze pale ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa.
Leteni hiyo kwanza. Sio kwamba tumeweka chini kwanza tufungue. Tunaomba wanaokata siri. Anayekata siri tunaomba asogee. Madini yako humo. Hizi ni fedha, hizi ni virudishi. Hizi ni fedha. Hizi fedha. Kwanza ni fedha zingine zilibaki kwanza, kuna kitu kingine. Haya, namba 1, gramu ngapi hizo? Sogezeni hapa tu. Gramu 279, 2794.5 pamoja na vito ambavyo ni gramu 958.
Na mtazamaji wa TBC1, kinachofanyika ni zoezi la kukabidhiwa mali.